Mtazamaji, fanya kubofya kengele upate taarifa zetu kwa wakati wote. Hii leo Agasti 12, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Oman aliyemaliza muda wake wa uwakilishi hapa nchini Ali bin Abdalla bin Salim Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Balozi Ali Maruk amempongeza Mheshimiwa Rais kwa utawala wake na kuishukuru serikali ya Tanzania kwa ushirikiano mkubwa aliopata wakati alipokuwa akitekeleza majukumu yake. Kwa upande wake, Rais Samia amemhakikishia Mheshimiwa Balozi kuwa Tanzania itaendeleza na kudumisha ushirikiano wake na Oman kwa maslahi ya nchi zote mbili. Mheshimiwa Rais Samia amemjulisha balozi huyo kuwa sasa Tanzania inapitia sheria na sera zake mbalimbali za biashara ili kujenga mazingira mazuri ya kibiashara na uwekezaji pamoja na kuongeza ufanisi katika viwanja vya ndege na bandari ili kurahisisha ufanyaji wa biashara baina ya nchi hizi mbili. Pia Rais Samia amezitaka tume za pamoja kati ya Tanzania na Oman kukutana na kuzungumza ili kuimarisha mambo mbalimbali baina ya nchi hizo. Mheshimiwa Samia amemshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Balozi kwa kazi nzuri ya uwakilishi hapa nchini katika kipindi cha miaka 4 kwa kudumisha uhusiano kati ya Oman na Tanzania. Hii ni Elikunda TV.
Na kuniaga. Tulizungumza mambo ya kawaida tu ya relation ya Omani na Tanzania na vipi maendeleo itaendeleaje, tuishughulikie zote mambo yao inayo hajaweza kuendelea vizuri. Yote akaniombea kila la kheri tu kumaliza hapa, na mimi nimshukuru vile vile kama nimemaliza time yangu hapa Dar es Salaam Tanzania ya vizuri sana.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.